Mwanangu KVo Mnyama, kuna washikaji wanakusikiliza muda huu.
Ndio bro.
Wana nisemeje? Yani kuna watu wanakusikiliza muda huu, sio mashabiki zako, ila inabidi wawe mashabiki zako. Unawashawishi vipi wawe mashabiki zako? Na ni kwa nini tukuzingatie wewe? Wasanii wako wengi, kama mwenyewe umesema kwamba saizi wasanii ni wengi, so kwa nini tusiwazingatie hao wengine wote tukuzingatie wewe? Una nini kipya cha kutushawishi?
Mimi naomba waendelee kunisikiliza, kunifuatilia na wataenjoy mziki mzuri kwa sababu nimejipanga, sijakurupuka, nimejipanga na naamini uwezo wangu ni mkubwa na naamini ninachokifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Fine, tuelekeze tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii huko ma Instagram, Facebook na ma Twitter, YouTube pia tupange vizuri na madigital mengine na vitu vingine vya kutuahidi pia tumalize mwanangu.
Ukienda YouTube andika KVo Mnyama, KVO Mnyama.
Okay.
Ukienda Facebook KVo Mnyama hivyo hivyo. Ukienda Instagram KVo Mnyama. Yani TikTok KVo Mnyama, yani mitandao yote ya kijamii yote inayojulikana yote mimi natumia KVo Mnyama.
Okay.
Ndio.
Aya wanangu, KVo Mnyama popote pale. Yani usichanganyikiwe popote pale. Tembea na KVo Mnyama, utakumitisha kinoma noma. Shout out kwa Adi kutoka Wemba amesema KVo yuko vizuri sana, apambane. Mimi ninachokiona wakaze cause muziki mshikaji wangu Tony Ngailo, mwandiko wako bana. Ah, no mwanangu njoo tena bana, sijakuelewa Tony, Tony, Tony njoo tena. Shout out pia kwa Fadhili Mwidete kutoka Njombe mji mwema. So for once again ladies and gentlemen, tulisikilize track la mwanangu KVo Mnyama, amefanya production, amesimamia my brother King Joe. Of course nifikishie shout out pia kwa King Joe, nifikishie shout out kwa Dick Sound, nifikishie shout out kwa nani mwingine, asili yetu pia, kwa sababu naona kabisa wanawekeza ka energy fulani vidogo lao uweze kutoboa.
Oh yeah bro.
Hii ni ngoma ya mwisho leo kusikika kwenye show, na leo tulikuwa na KVo kwenye Mchangani, na asante wale wote ambao walipita kwenye show, mmewazingatia. Big shout out kwa ambao ulikuwa unatuma SMS, unapiga simu na nini na vitu vingine kama hivyo. Kesho saa 4 asubuhi wanangu, tukutane kwenye Sunday Special. Kama kawaida Sunday Special pale tunazungumzia muziki, tunazungumza stories zote za kimuziki, ma playlist, magoma makali ambayo yametoka katikati ya wiki na ma exclusive yote ambayo yamehappen katikati ya wiki. Lakini kesho hiyo hiyo ni dabi bana, ndio tarehe 5, Simba na Yanga. So ma stories mengi leo kesho kwenye Sunday Special yatakuwa yanahusiana na mambo ya dabi, michezo, tech na vitu vingine kama hivyo. So hakikisha Sunday Special kesho yenye special wa dabi huikosi, with your boy GITO, na maanisha Gito Bwaxx. Sehemu nyingi za kuchat mimi na wewe, tukutane Facebook na Instagram, nenda pale ni follow, ukikuta mimi nimekufollow ni follow back, tutaondoka na kila kitu kitakaa sawa. Nisijisahaulishe, Uplands FM tunapatikana kwenye application ya Radio Box, application ya MyTuner, tunapatikana pia Facebook, Instagram na Twitter ambao saizi tunaita X, na mitandao mingine yote ambao unaijua wewe. Nenda kule andika Uplands FM, afu kila kitu kitakaa sawa kabisa. Of course niseme asante kwa time yako, tutakutana next time. Goma la mwisho kusikika leo, KVo Mnyama. Goma ni Siwezi. Bye bye ladies and gentlemen.